Channel ni moja tu ambayo inakupa updates za mastaa wako, na nao tuko na mastaa ambao wamependeza kwenye hili shindano la Bongo Star Search. Kulikuwa kuna majaji, mastaa mbalimbali ambao wamehudhuria. So hapa tunaye host wako Mina Ali, na hii ndio dress ya kwanza ambayo alivaa. Tumeanza na yeye kwa sababu yeye ndio host. Tunaanza na host kwa sababu host ndio mshereheshaji wa kwanza kwenye sherehe. Kabla ya mtu yoyote anatakiwa host ajikoki. Sasa host wetu bwana alijikoki na akapendeza sana sana sana. So baada ya kuangalia dress yake ya kwanza, tuangalie dress yake ya pili. Hapa alitoka kama princess, alitoka kama mtu anatoka kwenye familia za royal, yani alivaa bonge la gauni, lakini still ilimkaa vizuri kwa maoni yangu mimi. Hapa rangi ya orange kwa kweli imempendeza pia kwa maoni yangu mimi. So hili ndio hilo bonge la gauni. Sijapata video nzuri zaidi ya kukuonyesha jinsi gani hili gauni lilikuwa kubwa, lakini you can see hata hapo anavotoka kama anatembea hivi unaweza ukaona mzigo mzito ambao ulikuwepo. So baada ya host tunakuja kwa mgeni rasmi. So hiki ni kikosi cha mgeni rasmi kipindi anaingia hapo Superdome kwenye mashindano ya BSS. Huyu ni Diamond Platnumz, ndiye alikuwa guest of honor au mgeni rasmi kwenye shindano hili la BSS msimu wa 15. So huyu hapo aliingia akiwa na D Voice, akiwa na mkurugenzi sijui nani nani huko, kiongozi fulani hivi wa Star Times, lakini pia akiingia na yule mtu ambaye anafanyaga the storybook yule, Na yeye pia aliingia naye hapa kwenye shindano hilo la BSS, na yeye Diamond Platnumz akiwa kama mgeni rasmi. So hilo ndio vazi ambalo amevalia na alipendeza kwa kweli, na muda mwingi alionekana kuenjoy show mpaka kwenda mbele kucheza na kutunza, yani alifurahia kila kitu. So baada ya yeye tunaye mshiriki huyu hapa kutoka Babati, anaitwa Priska Getu. So na yeye pia hii ndio dress ambayo alivaa, alipendeza akiwa kwenye performance. Tumeona tuchague tu gauni moja kwa sababu walifanya performance tatu, lakini sisi tumechagua hii kwa sababu hii alipendeza zaidi pengine kuliko hizo zingine. So baada ya kuangalia huyo, tunakuja kwenye judges. So S2 Keys Baby Zombie, hii ndio outfit ambayo alikuja nayo, black on black, eh? Nzuri sana, ameua. So baada ya kumwangalia S2 Keys, twende kwa Chief Judge Madam Rita. So yeye alivaa magauni mawili, lakini hapa nimekuletea zaidi moja ambalo hili ndio aliingia nalo ukumbini na kukaa nalo muda mrefu kidogo. Lingine alibadilisha muda wa kumtangaza mshindi. So alikuja na all white, yes, all white akiwa na accessories za silver. Alipendeza, yes, not too much kwa sababu yeye ni unajua ndo chief judge. Kwa hiyo ameweza kuvaa alivyovaa na amependeza sana kwa maoni yangu. So big up Madam Rita kwa kutengeneza show ambayo imekutanisha watu kutoka sehemu tofauti tofauti East Africa, lakini pia wenye vipaji tofauti tofauti, wenye mazingira tofauti tofauti, na natumaini kambini huko kila mmoja aliweza kujifunza kutoka kwa mwingine. Na hongera sana kwa kumpata mshindi, one among the best, yes, entertainers, one among the best singers ambapo walikuwepo kwenye msimu huu, na ndio yeye pia ameibuka kuwa kinara. So hongera kwake Moses Luka. Yes, na hapa majaji walikuwa wanaongea kwamba yeye anashukuru kwa kila kitu, anashukuru kwa hatua zote ambazo ameweza kupitia misimu yote iliyopita mpaka leo hii ipo kwenye final ya msimu mpya. So hana cha kusema zaidi ya kushukuru nyinyi watazamaji, mashabiki, na yeye yuko hapa kuendelea kuboresha. So hii ni clutch bag ambayo aliibeba ukiachana na gauni lake, lakini alikuja na kiclutch kidogo ambacho alikuwa anaekea sente sente, na heels kama unavyoziona amazing, ziko on point kabisa. Yes, kwa hiyo alivaa vitu vizuri kwa kifupi. Unajua le Madam Rita anajua sana kuvaa na kupendeza. So most of the time unamkuta akiwa kwenye bling bling, nguo za gharama, nguo nzuri. So baada ya kumwangazia Miss Rita au Madam Rita, twende kwa Master J. Master J alitokea vizuri sana. Unajua Master J ni wale wakaka fulani hivi muda wote unawakuta kama vile wako smart sana. So na yeye pia ana appearance hiyo na muonekano huo. So muonekano ndo huo hapa, anakwambia huyu ni designer wake wa siku nyingi, amekuwa akimdesignia tangia wapo kwenye mashindano ya kawaida, lakini akaona amtumie yeye pia hata mpaka kwenye finali. So hii ni full look ambao unaiona hapo, viatu hivyo, choki hizo amazing, lakini amekuja na blazer nzuri kali, rangi ya nguo choice of color nzuri, rangi ya mwaka kabisa hii 2025.
Yani kila kitu kilienda vizuri, perfect kabisa. Hongera kwake Master J kwa kuzingatia muonekano, kila ambapo tunakuona wewe unazingatia muonekano. Lakini pia akahojiwa ameonaje kuhusu shindano hili la mwaka huu. Anasema mwaka huu wapinzani walikuwa wamechachuka kweli kweli, walikuwa na vipaji wengi, lakini yeye ameangalia sana performance ya mwisho kwa sababu hii ni performance yenye pressure na anataka kuona msanii akiweza kuhandle pressure na kuperform vile ambavyo inafaa aperform. So hiyo ndio message ambayo aliitoa hapo mlangoni kabla hajaingia ndani kwenda kuanza michuano hii hapa ya Bongo Star Search. So hongera kwake Master J kwa majibu ya kikubwa, kwa sababu hata Diamond ameappreciate mambo mengi kutokana na wewe na wasanii wengine pia. So judge mwingine namba 3 ni Salama Jabir. Yes, Salama Jabir na rangi ya mwaka 2025 ameamua yeye kushona suti amazing, nzuri sana, well fitted suit ambayo inamwezesha kukaa mikao tofauti tofauti, sio kisuti kinakubana mpaka unakosa uhuru. So hiyo ndio outfit yake. So hii ni full look ambayo unaiona hapa akipata mahojiano, akiulizwa anaonaje msimu wa 15 na jinsi ambavyo mambo yameweza kwenda, na yeye amejibu kwamba anashukuru Mungu kila kitu kimeenda vizuri, walichokipanga kimekuwa. So leo ako hapo kuenjoy burudani kutoka kwa wasanii na wastaa wengine ambao waliweza pia kualikwa. So baada ya hao judges kuangalia, twende kwa mshiriki ambaye ni mshindi namba 3. Huyu ni Martha May. Hii ndio gorgeous outlook yake akiwa kwenye stage, akiwa amependeza sana na gauni hili amazing sana kutoka kwao ambao ni wanawatengenezea nguo, wanawataja kila siku, kwa ukienda kwenye page zao utawaona. Lakini pia huyu huyu Priska Getu alikuwa na mshiriki mwenzake ambaye anaitwa Saluh Kulwa, hapo akifundishana jinsi ya kucheza. Amazing, nzuri sana, style mbalimbali, ambapo anamwambia ukiingia utafanya 1 2 3. Ni katika tu kushauriana, kwa sababu hawa wote sasa hivi ni washindi ninavyoongea na wewe hivi sasa.
La
Zaidi ni kumpongeza tu kwa kuwa mshiriki na mshindi nafasi ya 3. Haya mengine ni extra, lakini tayari mashindano yameshapita na aendelee kufocus. Tunataka tumuone huku uraiani akipambana na mziki wake. So baada ya kumwangalia Martha May kutoka Uganda, huyu ni mshiriki kutoka Uganda, lakini pia aliojiwa na akaulizwa anaonaje mashindano haya, akasema yeye amefurahi sana kwanza kwa mshindi wa 3, lakini pia haya sio mashindano tu ya kawaida, bali ni mashindano makubwa ambayo yeye kupata nafasi ya kushinda mpaka mshindi wa 3, aisee, ameshangazwa na anamshukuru Mungu sana na amejiona mwenye bahati. Mwenyewe anasema kwamba anashukuru kwa Madam Ritha, anashukuru kwa management nzima ya Bongo Star Search, judges na kila mtu ambaye amekuwa pamoja na yeye kwenye safari yake hii ya Bongo Star Search. So baada ya kumwangalia Martha May, naomba tuangalie wageni wengine ambao walifika. Huyu ni Kaila kutoka Wasafi, Kaila Medi. Lakini pia tunaye hapa Kaila na mtendaji kutoka Star Times Swahili. Yes, lakini pia tunao Garabi na mke wake, na wenyewe walifika nao. So ni hao tu kwa sasa.